Kufumba na kufumbua, na wale wakija sehemu kama royal family ikitembelea sehemu au watu kama kwenye official visit, mara nyingi hawarudi. Kwa sababu una nchi kubwa na wana sehemu nyingi za kwenda. Kwa hiyo kwenda na kurudi na kwenda na kurudi ni mara chache sana. Na mabodyguard wake waliniambia alivyokuja mara ya pili, hiyo ya pili sasa akaniambia, bwana, sitaki kuja official. Nataka nije kimya kimya tu, ni tukae ofisini, tukae wote. Akawa anakuja jeans, raba, nikamuingiza ofisini kwangu, tunafunga blinds. Bwana, leta chai tuongee. Kwa hiyo sasa kuna protocols za kusalimiana nao wale. Unajua lazima muaddress kama His Royal Highness, HRH tunasema. Kwa hiyo wanakuja watu wa protocol wanakuambia bwana inakuwa hivi, unabidi kuna kuinama, kuna kubow. Wakisha ku prime akija ndo mnafanya hivi. Sasa mimi kuingia ofisini kumfanyia zile, akaniambia achana nazo. Unaona, akaniambia acha hiyo bwana. Wewe mbo tuongee sasa. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo tukawa tunaongea na mimi huku sasa nikawa nimeshasikia na watu wa studios ya community wakaniambia bwana anapenda sana hip hop. Unaona, na mimi nimetokea huko pia katika ujana wangu. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana nasikia unaandika bars. Akacheka sana akasema sio kweli. Nikamwambia bwana rusha bars. Kwa hiyo na akija lazima aone watoto. Alikuwa anapenda sana ni kuwepo wale vijana wa pale wamueleze kawaida kabisa. Alikuwa hataki ile kwamba kumnyenyekea, yani hiyo ile kwamba mimi ni mjukuu wa Malkia. Sasa baada ya pale tukaanza sasa kushare strategies. Kwa sababu the situation was real. Unajua watoto walikuwa wanachomwa visu, wanakufa, knife crime ilikuwa very high in England. Na issue mpaka inaendelea mpaka sasa hivi.
Noma sana.
Sasa yeye akawa anasema tutengeneze model ambayo itakwenda kutumika London. Kwa sababu London ndio mji mkubwa na ilikuwa issue za knife mpaka kesho bado ni nyingi sana kule, na vijana wanakufa teenagers, watoto wa miaka 14, 13 wanashindwa kufanya conflict resolution, wana resort to violence. Kwa hiyo akanasema tufanye kitu fulani, tutengeneze kama program ambayo inaweza ikatembea. Ghafla miezi miwili mitatu imepita, sasa hapa ndo ameanza kumdate Meghan. Kwa hiyo tumeanza kusikia bwana anamdate Meghan na vitu kama hivyo, kuna rumors, lakini sasa kweli. Kwa hiyo wakanicheki watu wake. Tena nakumbuka siku nilikuwa nafanya training, wakaja mara ya tatu sasa, yani hajaja naye, akaja mtu wangu akaniita.
Mara ya tatu sasa.
Ikabidi wanitoe staff wangu, ananiambia bwana wamekuja watu wa okay, nini tena? Akasema anataka kuja tena kukuona. Sasa nikawaza okay, imekuwaje? Lakini huwezi kukataa au vitu kama hivyo. Sema anataka kuja tena, anakuja private. Sasa alivyokuja, mimi nilikuwa miwani zangu hizi ni photochromes. Kwa hiyo nikisema nampokea kwa nje, kwa hiyo kwenye nje zinakuwa kama zinakuwa nyeusi.
Nyeusi.
Sasa alivyokuja akaniambia, sasa miwani iko wapi leo bwana? Mbona hujataka ku look cool? Kwa hiyo anachukulia kwamba zinapokuwa nyeusi ni utani wa namna hiyo. Akaingia. Sasa ndo akanambia anamuengage Meghan na itakuwa official announcement inakwenda kutokea. Kumbuka ni controversy ya hiyo ni kubwa sana kwa sababu unajua tena yule mweusi sio Mwingereza na vitu kama hivyo. Akasema nataka the first public outing. Kwa hiyo wana namna yao wale. Kuna private outing kama hiyo akija kunicheki na kuna official. Akifanya official public inamaanisha press lazima iwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema baada ya engagement pale atakuja saa amtoe Meghan ile. Kwa hiyo official visit anafanya Nottingham. Akataka mimi ni host ile. Akaniambia anataka uifanyie host.
Wow.
Salama katika moments fulani za maisha ambazo unawaza ilininyima usingizi ile. Kwa sababu siwezi kusema no. Imagine kumwambia hapana bwana, sitaki kuhost. Na kwake ni kitu kikubwa, sio kaja personal kwamba namuengage huyu, maana mimi najua katika pale media na kila kitu, ile ndio hadithi kwamba inakuwaje huyu anataka kumleta mtu mweusi kwenye nani. Mimi nikamwambia tutafanya, haina neno. Basi sema tutakwambia tarehe kila kitu, basi tukaachana. Na mimi nilijiamini tu kwa sababu kwanza nilikuwa naona nisimlet down mshikaji. Kikubwa zaidi ni kilichonichekesha, na hii ni mambo ya binadamu sasa. Tulivyomaliza logistics au tulivyokuwa tunazijenga zile logistics, na namna inavyofanyika hawaitangazi public. Kunakuwa kuna kama embargo fulani kwamba ku release kwamba atakuwa wapi exactly hawasemi, lakini walishasema atakuwa Nottingham. Kwa hiyo atakwenda City Council. Sasa akitoka pale anakwenda wapi hawaisemi mpaka ikiwa tayari. Hiyo ni security issues, lakini sisi tushajua na tumeshajiandaa na press yetu na vitu kama hivyo. Mimi nishaipanga timu yangu, ataingia kwa wapi, atakaa wapi. Sasa hiyo anamleta Meghan. Kwa hiyo issue naye ni kubwa kwa sababu kwa Meghan kuletwa si ndio atakuwa princess mpya. Kwa hiyo kuna issue kubwa sana za Meghan, watu kumuona Meghan. Basi kwa hiyo mi basi tu yani ile unajua tena nafikiri Tanzania nao tuna ujasiri fulani ile wa kuona bwana siasa wa Dar es Salaam tuna ile mambo fulani nini bwana twende.
Yeah.
Tufanye hiki kitu. Basi nikamcheki CEO. Sasa the day before nikapigiwa simu kama 70 kwa watu ambao wako kwenye trust, ambao mimi pamoja na kupiga mzigo, acha mambo ya Prince, wananijua mzigo wangu, lakini hawajawahi hata kunicheki ile kuna bwana Kulaya, well done. Lakini sasa simu uliza wanataka nini? Mwaliko, kwa sababu sinabidi tupeleke list, wanataka wawemo mle ndani. Sasa mimi mwanzo simu zilikuwa bwana, hongera sana, tunasikia all the best kesho. Vipi, kuna nafasi? Kwa hiyo sasa kuwaambia watu ile bwana, samahani siwezi kukuongeza, mtu anakukatia simu, anaona wewe unajiona ushapanda sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo pia ilibidi ni deal nayo.
Kama unavyouma complimentary.
Yani unaona. Kwa hiyo tukafanya. Bwana, siwezi kuelezea ilikuwaje, lakini ilikuwa kama ilikuwa ni situation fulani kama ndoto. Yani inavyotokea ile mimi najua nipo, lakini naona kama sipo. Hata familia yangu sikuwaeleza sana, kwa sababu kwanza kuna embargo za kutokuambia familia zipo pia, kwa sababu kwa sababu kikitokea kitu chochote utakapopelekwa wewe kwenye kuulizwa, ili uweze kusema ukweli ni vizuri pengine usiwaambie watu. Lakini ndio hivyo, unajua vitu fulani havifichiki. Mimi nimefika siku ile nimekuta Sky News wapo, CNN wapo. Nje kule walibaki zaidi ya 300.
Lazima.
Ukiangalia na loko na magazeti zaidi ya 300 nje kwenye main fence hawakuweza kuingia. Lakini walikuwa wanataka waipate gari tu inapoingia ndani. Gari yake. Kwa hiyo akaja. Kwa hiyo ndo nakutana sana Meghan kwa mara ya kwanza ile nini nini. Ikaenda vizuri. Baadaye you can imagine wamerusha tukio live, kwa hiyo kwenye BBC, kwa CNN. Kwa hiyo sasa watu walioko nje ya Uingereza, watu wangu mimi ndio wananicheki. Sasa nafikiri pengine mimi nilikuwa nina moment, lakini pengine kwao moment ilikuwa wao zaidi, kwa sababu watu wanauliza bwana yeye huyu, au wengine wameipiga picha, haiwezekani, kwa mfano labda kaalikwa labda nini, lakini mimi ndo nimehost.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ile shughuli ule baada ya pale sasa ikawa kweli, yani sasa ni almost ushikaji.
Sasa.
Kwa hiyo Meghan kwa mfano ndio mara ya kwanza tunakutana tukawa tunaongea. Kwa hiyo akasema bwana, yani katika ile private sasa unajua mambo yameshaendelea, au wamekagua, wamefanya walichokifanya, kuna zile small talks naita maongezi madogo. Akanasema bwana, hii mimi sasa inabidi ndo nahamia Uingereza sasa. Alafu unajua yule actress alikuwa sio kwenye suits. Kwa hiyo sasa anasema inabidi maisha yangu yabadilike. Maana unatoka kwenye kuwa actress alafu unakuwa public figure. Inamaanisha kila anachokifanya, kila move anaifanya iko under scrutiny. Mweusi, sio Mwingereza, na watu tayari wanajiuliza hii inakuwaje. Kwa hiyo akaniambia wewe unaona nifanye nini sasa? Yani nitakuwa nafanya shughuli gani? Kwa hiyo project yake nilimpa mimi. Nikamwambia bwana, kuna issue kubwa sana na unajua yeye ni mixed race. Kwa hiyo mimi nilikuwa na, yani naweza nikasema 30% ya shule wasichana walikuwa mixed race. Kwa hiyo mimi niliwapanga some mixed race girls wa kuongea naye kama kuwapa ile role model fulani kwamba you can make it too. Na wale katika demographics za Uingereza ndo wana challenges kubwa sana kwa sababu ya identity issues.
Yo, nakumbuka hizo video Henry, yani mpaka mwili unanisisimka.
Sasa yule nilimweka nao. Kwa hiyo nikamwambia bwana, mental health ni issue kubwa. Watu wakiwa under stress na duress au kukosa identity, kukosa direction au wazazi kumiss, kwa sababu hiyo ilikuwa inatokea sana kwa wenye nani, kuna effect fulani zina affect mtoto. Sio lazima zim affect, wengi wanakuwa successful lakini wanahitaji role models. Kwa hiyo kuwaweka some of the girls na Meghan kukaa, unaona bwana huyu ni future princess na humble beginnings na vitu kama hivyo, challenges za mzazi mmoja. Kwa hiyo kulikuwa kuna stories zao zilikuwa sawa. Kwa hiyo nikamwambia tukiweza tukafanya sessions fulani hivi za mentoring, sababu alikuwa anasema nataka nifanye kitu kile kile anachokifanya Harry. Nikamwambia bwana, ukichukua hiyo element kuna wengi sana tutawa reach wanahitaji, sio tu hapa Nottingham lakini na pale Uingereza kwa ujumla, kwa sababu kuna ile ndo he was the biggest minority ethnic group ni hiyo mixed race. Akaipenda hiyo na akaniambia bwana, unajua nikitoka hapa nakuja kucheki mimi mwenyewe, siji nayo. Meghan kama wiki mbili baadaye akaja mwenyewe bila Harry. Na hii naye akasema bwana, nakuja private. Kwa gari moja tu, bodyguard mmoja. Sasa akanambia lakini sitaki paparazzi kwa sababu anaogopa hiyo. Kwa hiyo tusi announce kabisa, alafu ukinipitisha fanya hata watu wako hapa staff wasijue. Nimempitisha mimi chochoro. Yani building ilikuwa kuna kama building mbili alafu kuna kama bridge ina separate zile, ilikuwa imejengwa kama Kuala Lumpur ilivyo, unajua zile towers, ilikuwa design ya building ya nilipokuwepo. Kwa hiyo mimi nimempitisha yule kwenye fire escape. Meghan bodyguard mmoja, mimi na assistant wangu. Kwa hiyo tukakaa tukafanya naye mazungumzo. Sasa naye ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo amekuja wana protocol zao, kwa sababu sasa yule ni future princess. Kwa hiyo kuna protocols, kwa mfano huruhusiwi kumshika vitu namna hiyo.
Du?
Kwa hiyo yeye ni ile hivi sana sana handshake. Sasa yule Marekani mweusi, wale si unajua Marekani wako tactile.
Kwa hiyo hug nini zile za vile nini pound vile, yani yuko ile safi. Sasa mimi naona wale watu wa protocol wana ile wanakuwa wanaona huyu vipi? Lakini mimi nawaza sasa mimi nifanyaje? Yani nimsukume hug ya Meghan.
Huwezi acha mzee wangu.
Anyway, kwa hiyo kwa ufupi ninachotaka kusema ni kwamba yule tukafanya maongezi tu tukaiongelea kwa undani ile project kwa sababu ndo alikuwa kuifanya na aliifanya mpaka yalipotokea aliyotokea.
Nataka tuje Tanzania sasa wakati tunakaribisha chakula. Tunakuwaga tuna misosi hapa, eh? Rafiki zetu wa kuku kuku huwa wanatuletea chakula.
Aha.
Kwa hiyo unaweza ukadonyoa donyoa.
Asante sana.
Umeona mambo hayo?
Mbona mengi sana sasa.
Pengine sio kama ya Prince Harry lakini au sio?
Haya zaidi. Si unajua vitu organic hapa. Asante sana.
Ehe. Vile vile nataka kujua kitu ambacho unakifanya sasa kwa ajili ya nyumbani. Huko kote ambako ulienda, ukapita, ukajifunza, ilikuwa ni tunavumbika. Sasa hivi tumekuja kula nyumbani kwetu. Kwanza kabla hatujafika huku, nataka uniambie kitu ambacho kilikufanya urudi nyumbani, kuachana na kazi kubwa ambayo ulikuwa umeshaifanya na mshahara mkubwa ambao ulikuwa unao, pamoja na exposure kubwa ya kuweza kukutana pengine hata malkia mwenyewe angeweza kusema, "Hey, mjukuu wangu ameenda huku mara nne, hebu na mimi nataka niende." Kwa nini uliacha yale na kuja hapa?
Ilifika muda ambao nilianza kujiuliza kama nitakwenda kufanya au kutoa mchango wangu mdogo kwa nchi yangu Tanzania. Kwanza itakuwa lini? Na ni point gani itanifanya mimi niamue leo sasa ndo nakwenda au kesho au mwakani nitakwenda, kitatokea kitu gani? Kwa sababu kwa pale kila mwaka mimi nilikuwa nazidi kupanda na mshahara kama ni malipo ndo kama unavyosema yalikuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni kitu gani kitanifanya sasa kwamba au nitakuja kujikuta nawaambia Tanzania mkinitaka nirudi inabidi mnilipe milioni 500 au mkitaka nirudi inabidi mnifanyie hivyo, ambayo is unfair kwa sababu tunajua kabisa huwezi kulinganisha zile mbili. Sasa ni kitu gani ile tipping point itakuwa wapi ya kusema bwana that's it is enough. Na mimi nilianza kujaribu kutoa mchango kwenye elimu Tanzania mwaka 2007 na ninayo proposal niliyoiandika na nikaenda nayo wizarani, na ilikuwa kutumia ICT kwenye ufundishaji kwa sababu ndio nilichokuwa nakifanya Uingereza na ndio kilichonifanya mimi nipande upesi. Kwa hiyo nikawaza hiki Tanzania tunaweza tukafanya, lakini hakuna aliyenielewa kwa wakati huo kabisa. Yani blatantly all the way. Niliongea na kila mtu ambaye alikuwa kwenye sekta wakati huo, na waliniambia wazo zuri, lakini sio kwa Tanzania, na tungeweza, kwa sababu nilikuwa siongelei hela nyingi, nilikuwa naongelea mindset, tubadilishe mtazamo wetu wa namna tunavyo approach. 2007, miaka 14 iliyopita ndo nilianza. Na siku baada ya pale sikukata tamaa, nilirudi 2008, 2009, 2010, na kila mara nikiwa na agenda fulani ya kusaidia kupush elimu. Badiliko kubwa pengine ambalo sikuliona labda kwa miaka 12 mbele ni mamangu alipofariki. Kwa mama, Mwenyezi Mungu, maana yake huyo ndo inspiration ya yote kwangu mimi.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mamangu alipofariki alikuwa na saratani. Kwa hiyo alifariki na ile stage 4 ya kansa. Kwa hiyo namuona kwamba anakwenda, namuona, sio ile kwamba ni ghafla.
Maskini.
Na nilipokuja kumuona mara ya mwisho 2005, nilimwangalia na nikajua kwamba atafariki. I know. Sasa katika maongezi yake wakati huo, yani ana kauli bado, lakini yuko faint, anaumwa sana. Aliniambia, "Henry, you are sober." Anasema najua, and you're doing very well in England. Akanambia, lakini naomba usisahau nyumbani.
Nyumbani.
Hivyo hivyo. Ilichukua miaka mingi sana baadaye, baada ya kufariki, kwa sababu muda mchache baadaye alifariki. Baada ya miezi kama miwili baada ya kuniambia hivyo. Lakini nilichukua muda sana kuwaza, sasa kwa nini anasema usisahau nyumbani? Kwa sababu sijawahi kutokurudi. Hata nikiwa chuo nilikuwa narudi angalau mara moja kwa mwaka, na nilivyoanza kazi nilikuwa narudi na nilijenga. Kwa hiyo nilikuwa na nyumba hapa. Kwa hiyo hasa nawaza anamaanisha nini kusahau nyumbani wakati mimi nakuja? Ndio nikaja kugundua baadaye sana, wakati nikiwa katika hiyo sasa tunaita ni njia panda hiyo, sasa niende, ndio muda niende, ndio nikawaza usikute.
That's what she meant.
That's what she meant, kwamba una mafanikio makubwa katika sekta ambayo ni muhimu sana hapa Tanzania, lakini unaendeleza Uingereza kwa kuwasaidia, lakini basi usisahau na nyumbani pia kuwapa kitu kidogo. Sasa whether she meant that or not, mimi pale sasa 2018 ndio ilivyokuja kunijia. Kwa hiyo nikafanya maamuzi magumu sana kwamba nitaacha kazi, na ile mpaka kwenye magazeti iliandikwa kwa pale Nottingham kuondoka kwangu.
Okay. Unafanya nini kwa hiyo?
Unaifanyia nini Wizara ya Elimu?
Sawa, kwa hiyo nilianza na TAI. Kwa hiyo tukatengeneza kitu kinaitwa National Curriculum Framework ambayo ni namna fulani ambayo inaelezea kwamba msingi wa mitaala yote ya Tanzania uko vipi. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye hiyo timu 2018 kuiandika. Na nilikuwa bado Uingereza, kwa hiyo nilikuwa nakwenda na kurudi, lakini ilikuwa kazi kama ya miezi miwili hivi. Siwezi kuambia Salama how it felt kuandika National Curriculum Framework na timu ya hapa. Mkurugenzi alinipa kabisa, akaniambia bwana, tunaamini kwenye kazi yako, ingia, sio kama mtu baki, ingia na pengine ulead ile timu. Na mle ndani tuna maprofesa, madokta wa chuo kikuu, na tukafanya ile kazi kwa ufanisi mzuri na ikatoka. Sasa pale ndo booster ya kwanza kwangu mimi kwamba okay, kama unaweza ukaaminiwa kufanya hii, tunaweza tukafanya mengi zaidi. Kwa hiyo ilianza hapo. Alafu basi tukaanza kuangalia namna ya kuboresha ualimu, kwa sababu mimi naamini, na sio mimi peke yangu, tafiti nyingi zitakwambia kwamba ubora wa elimu yako uko linked na ubora wa walimu wako. Kwa hiyo nakumbuka session ya kwanza nimeifanya Morogoro pale, Morogoro Sekondari, imepigwa tent nje tu pale. Alafu wakufunzi wale ma lecturers wako pale sasa wa chuo kama 250 300. Alafu mimi ndo nimesimama jua kali Morogoro, tuko nje. Nimekuja na suti yangu pale. Lakini sasa siwezi kukwambia how inspiring it was kuwaona wale ni lecturers ujue, lakini wako humble na wako tayari kupokea chochote ili wakaboresha. Na baada ya hapo ndo tukaja sasa kufanya tathmini hii, kazi ya tathmini ya elimu, kwa sababu kila miaka 5 kila nchi inafanya, ni best practice kuangalia tathmini ya miaka 5 iliyopita ya elimu.
Nice.
Kwa hiyo naye ni team, nilikuwepo kwenye hiyo, ndio hiyo kazi ambayo tumetoka kuimaliza sasa hivi, ya kuangalia elimu yetu kuanzia 2016 mpaka sasa hivi.
Kwa kumalizia sasa, kiukweli ukweli, wengi hawafahamu kwamba wewe una background ya hip hop. Sawa, eh? Growing up wewe ulikuwa ni mmoja kati ya waanzilishi wa muziki huu ambao leo tunausikiliza, ambao una ajira kwa watu wengi na familia nyingi zinakula na kusomesha na kustarehe kupitia muziki huu. Kwa haraka haraka nataka ujitambulishe kwa watu kwenye dunia hiyo na uwaelezee kwa kifupi tu vitu gani ambavyo umefanya, na kwa kumalizia kuna interlude ulifanya kwenye wimbo wa Fidi. Sawa, eh? Siku 4 saa 4. Hiyo pia nataka unielezee kwa sababu ni kitu fulani ambacho kimefumbwa fumbwa sana. So nianze kuintroduce kwa mtu ambaye hakufahamu wewe kama ulikuwa katika dunia hiyo pia.
Sawa. Kabla sijawa active nilikuwa naufuatilia, kwa nasikiliza kilichokuwa kinatoka zaidi Marekani kwa wakati ule. Nasikiliza, naangalia namna watu wanacheza na maneno. Ikawa inanisaidia mimi kuongea kwa sababu si unaziiga zile. Kwa hiyo unaanza kupata lugha, unapata vocabulary. Kwa hiyo ilikuwa kitu cha kwanza kilichonikuza kwenye mambo ya vocabulary, misamiati ya Kiingereza. Baadaye ikaja kubadilika, nikaanza kuiangalia kama ushairi. Kwa hiyo nikaanza kuitumia kwenye kuandika essays kwa sababu naiangalia kama literature. Kwa hiyo mimi nilipata A ya English kwenye O level, na nakuhakikishia mengi ni kwa sababu nilikuwa naandika katika namna ya ushairi na nilikuwa naelewa ile mambo ya fasihi. Nisiongee sana kuhusu mimi kwa sababu mimi sikuwa active kama artist, yani sikuwahi kubecome artist kwa sababu it was my mom's worst nightmare. Alikuwa hataki kitu kabisa na amenifungia nje sana kwa sababu nimeenda Radio 1 nimeongea, unafanya nini huko? Hataki. Kwa hiyo zaidi mimi naweza nikasema Kwanza Unit, na nafikiri watu wanaifahamu. Hiyo ndio ilikuwa hip hop crew ya kwanza kabisa kuweka muziki katika hii ramani ya kusema tunaenda kuperform sasa. Yani hii imeanza kuwa serious, ilikuwa Kwanza Unit. Na wale mimi nilikuwa ndani ya hiyo Kwanza Unit. Kwa hiyo sikuwa active kama alivyokuwa Ramson au KBC, lakini in terms of impact ya namna ambavyo imewasaidia watu kitofauti, mimi nimeelezea mchango wake kwenye kunifanya niweze kuongea kwenye public bila aibu, maana nilikuwa na aibu sana, I was a very shy guy, lakini ile ilinisaidia. Lakini kuna watu ambao ujasiriamali wa awali kabisa, kwa mfano mimi nakumbuka ilikuwa zile t-shirt za Kwanza Unit, kutengeneza t-shirt na kuziuza. Ujasiriamali wa namna hiyo ulitokea, maonesho, na hapo awali ilikuwa ni kama mziki wa wauni walivyokuwa wanauona. Mimi nakumbuka Kwanza Unit ilienda kuperform Zanzibar, wakati wetu tuna maneno maneno yetu ya Kimarekani sijui nini, wametoka kwenye stage wamefungwa kwa sababu wametukana, walitumia the F word. Na Zanzibar wakati huo it was early 90s, sijui sasa hivi, lakini huwezi kufanya vile. Kwa hiyo watu wanashangaa, wanategemea watatuzwa na kusifiwa, umefungwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna harakati nyingi sana, lakini mi kwangu naichukulia zaidi kama utamaduni na ni fasihi kabisa. Na kama watu wangechukua muda waondoke zaidi kwenye Kuiangalia kama mziki alafu waiangalie kama fasihi. Mimi na uhakika kabisa kuna nyimbo nyingi ambazo zingeweza zikaingia hata vyuo kikuu na kusababisha insha. Maana tulikuwa tuna vitabu vya Shaban Robert, yani kiushairi zaidi. Tukiweza tukafunga macho tukaondoka kwenye kuita sijui bongo flavor au mziki wa kizazi kipya, tukaiacha tu kama vile ilivyokuwa mashairi yanaandikwa na Nanenga au akina Shaban Robert na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hakuna namna ambavyo hayataingia, na ni wengi. Unajua vitu wanafanya wakina kama Ramson wa Kwanza Unit, ile opening line ya Msafiri, ile ni insha kabisa ya maneno 3000. Hii ndio picha kabla ya pazia la udongo ndani ya futi 6. Hii ndio picha kabla ya pazia la udongo ndani ya futi 6. Anafungua hivyo. Kwa hiyo hii ni picha ya mtu kabla hajafariki, sio? Sababu pazia la udongo ndani ya futi 6 ni kaburi. Sasa hizo istiari, metaphors, ndio vitu ambavyo mimi vilini attract. Na uandishi wangu mpaka kesho ulikuja kwa hivyo. Na hata katika namna na approach vitu, najaribu kuviandika katika namna ambayo ina istiari na metaphors au kuwafundisha watu kwa kutumia mifano. Na hip hop kwangu mimi ilinipa hicho.
Niambie kuhusu Interlude.
Interlude wakati ule Faridi ndo anatoka FidQ, na ni mmoja wa artist ambaye nilimkubali sana kwa namna yake ya ushairi. Naye anaye mistari mingi hizi tunaziita couplets, yani ni maneno mawili mawili yanaungwa, lakini unaweza usione mara moja uhusiano wake. Faridi anaweza kukwambia sihofi kupitwa ili mradi muda usiniache. Unajua lines kama hizo, couplets hizo, kwamba sihofi kupitwa ili mradi muda usiniache. Unaangalia kupitwa, muda kukuacha, lakini most important to him sio kwamba anashindana na binadamu, anashindana na muda ili asichelewe. Hizi lines za namna hizo anazo millions of them. Kwa hiyo nilimtafuta mwenyewe, tukawa tunaongea, nikawa na mguide na vitu kama hivyo. Sio manager wala nini, ni ile tu kwamba unataka mtu
I'm sure he was over the moon.
mentoring. Kwa hiyo I reached out, alikuwa na album ndo anakaribia kuitoa, akawa anasema anaomba nimfanyie interlude. Nilikuwa si record kabisa at that point, miaka na miaka. Kwa hiyo nikawa nakuja Tanzania kuja kurecord. Sasa siku 4 saa 4, kwanza kabisa niliandika nikiwa kwenye ndege kutoka Uingereza kuja huku. Kwa hiyo I think opening line yake ninasema hata kama nikiwa katika umbali wa kilomita 5484 kitu kama hicho, kwa sababu at the time monitor ya ndege ilikuwa inaonyesha ndio kilomita zilizobaki kufika Dar es Salaam. Na nikasema sijui umbali wa futi ngapi, ikawa ndege ilikuwa ndio hizo futi kama nilizozitaja, sikumbuki tena, lakini ziko huko, lakini zinaishia na 4 4. It just so happens kwamba zilikuwa zote zimeishia na 4, si unasoma monitor zile, unajua ilivyo. Nikaona ina 4 na 4. Sasa hiyo ndio creative process kwamba unaona 4 4, kwa hiyo ni inspiring. Nilikuwa bado sijaita siku 4 saa 4. Sasa nitakwambia kitu. Mimi jina langu la kubatizwa ni sio Henry. Mimi naitwa Samia. Sasa sio Samia ya Kiarabu, hii ni Samia ya Kichaga. Kwa hiyo Samia haitwi Samia, inaitwa Samia. Samia ni mhamiaji. Sawa, ndio jina langu mimi. Kwa hiyo kwenye cheti changu cha ubatizo mimi naitwa Samia Kulaya. Sasa katika creative process yangu nikawa nawaza Samia, sinaongelea kusafiri na kuja kufanya kazi. Ndio nilipogundua siku sina masaa 24. Kwa hiyo siku 4 ni masaa 96. Ukiongeza masaa 4 inakuwa saa 100, masaa 100. Kwa hiyo that's what it is. Kwa hiyo siku 4 saa 4 ni kwa sababu haya ni masaa 100. 24 fours plus 4. Sasa mimi na kihesabu zaidi. Kwa hiyo nikagundua ala. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nikisema jina, namna nyingine ya kuliita jina langu ni siku 4 saa 4. Kwa hiyo kule nasema hivyo kwamba bwana, kama itabidi kwenda umbali huo na kama saa moja, kama siku moja bado ina masaa 24, basi muda hautatosha kama siku moja bado ina masaa 24. Ndio ilivyokuja kutokea hiyo interlude sasa ya siku 4 saa 4.
Okay.
Yeah, lakini watu wengi walikuwa hawajui. Sasa of course miaka imekwenda, alafu tumekuja kumpata rais wetu wa kwanza ambaye naye anaitwa Samia.
I was going to say, yeah.
Kwa hiyo mara nyingi nikilitumia ile neno jina watu wengi wanashtuka ile kwamba ambia lakini ni jina langu, lakini of course najua la Mama Samia ni Arabic.
Yeah.
Mstahimilivu, mvumilivu, I think that's the meaning. Lakini kwetu sisi ni mhamiaji, na mimi kweli ni kwenda kuhamia Uingereza. Kwa hiyo I lived up to the name.
Okay. So yangu matumaini umejisomea mawili matatu kutoka kwa mwalimu ambaye tulikuwa naye kwenye meza hii, ambaye kwa kiasi kikubwa anataka kuyaona mazuri kwenye nchi hii, kwenye swala zima La mfumo wa elimu ambao imekuwa ni gumzo kubwa sana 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 katika nchi yetu. Kila siku tunazungumzia mitaala, mbona tunasoma masomo mengi sana, mbona tunasoma sana, mbona mitihani mingi sana, mbona watoto hawafaulu, mbona tunamaliza skuli hatujui Kiingereza, mbona tunamaliza hatupati kazi. Mambo ni mengi sana yamekuwa yakizungumziwa, na hopefully huu ni mwanzo wa mambo mazuri sana ambayo nchi yetu itaenda kuyaona huko mbeleni. Kwa niaba ya Samia, okay, sorry, kwa niaba ya Henry Kulaya, mimi naitwa Salama na kila mtu humu ndani tunakushukuru sana kwa kuangalia. Kwa niaba ya kila mtu tunakutakia kila la heri.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.